Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Esma hapa. Wanawake maamua bwana.
Ni hatari.
Shughuli shughuli.
Kazi juu ya kazi. Sasa hivi watu wameshaamua kupambana kwa nguvu zote.
Wanasema Yani bwana, hii dunia bwana.
Okay.
Wanasema kwamba sasa hivi mwanaume au wanaume tunataka tuwe na tahadhari. Na ndio maana hata juzi kipindi Rayvanny pamoja na Paula wako Zanzibar kule, kuna picha ambayo alipiga, alafu pale kwenye juu ya ile picha kunaonekana kuna fire extinguisher pale.
Yep. Yep. Kule kwa nyuma. Niona watu walikuwa wanatania kwamba
Watu wakisema Rayvanny kila sehemu anayoenda unakuwa na tahadhari.
anaishi kwa tahadhari. Kwa mtu akajisahau kwamba akapiga wakati tu hapo tu majumba makubwa yote. Siku hizi unajua serikali wale fire walichokifanya wamesema kwamba nyumba, yani sasa hivi kwanza hii ni issue inataka kwenda kila nyumba kuwe na fire extinguisher. Maana kila nyumba, sasa hivi ni kila ofisi nchi nzima, kila ofisi lazima iwe garage nini, lazima iwe na ile fire extinguisher.
Sawa kabisa. Tena hiyo iwe sheria na ituliwe mkazo.
Yaani sasa hivi inaenda nyumba kwa nyumba, yaani sio nyumba, chumba kwa chumba, yaani chocho kwa chocho. Kwa sasa hivi ni kitu kizuri sana kwa sababu moto unatokea, kwa sometimes ile inaweza kuwa inasaidia, kwa sababu moto huo unaanza kidogo.
Yeah, of course.
Hakunaga moto ambao unalipukaga tu unakuwa ni mkubwa kivile. Yaani moto unaanza kidogo, kwa kama ukiwa na ile fire extinguisher inaweza ukauzima.
Kidogo. Uko chap chap.
Ya ukauzima. Kwa hiyo maana yake sasa hivi
Kweli. Kuliko ile kuzimia mkono.
mwingine anamwaga maji, mwingine mara mchanga, kuja upate mchanga kuja kumwaga pale inakuwa ni changamoto.
Ngine hata maji ndani hayamo.
Hayamu, unaanza kutema mate, kuja umalize mate umeshakauka na umekufa kabisa au umetapika roho. Ni hatari sana.
Yeah, swala zuri sana. Bwana Esma yeye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe bwana. Anasema juzi namsikia rafiki yangu eti bado ana ushamba kwamba eti anasema juzi namsikia rafiki yangu ananiambia eti bado una ushamba wa zamani, eti yo bebi wangu tunahifadhi pesa za kujenga nyumba yetu. Nikamwambia nyumba yenu, nyumba yenu.
Nyumba yenu.
Yani maana yake hapa ni kwamba juzi kati hapo Esma amemsikia rafiki yake anamwambia kwamba baby, kwamba anamwambia, yani Esma akawa anaambiwa na yule shoga yake kwamba unajua wana mimi na baby wangu sasa hivi tunatunza pesa ya kujenga nyumba yetu.
Shogake, rafiki yake. Okay.
Sasa Esma akaja akamwambia nyumba yenu, akamwambia mpaka nyumba inaisha atakaa mwenzio na sio wewe tena.
Sawa sawa. Na sio wewe. Kwa hiyo mwanamke anaambiwa rafiki yake na Esma
Anasema sio wewe tena. Anasema sio zama hizi. Sema naweka pesa ya kujenga nyumba yangu. Jua wameanza, sisi tunamaliza. Wanalala na fire extinguisher.
extinguisher. Kwa maana yake ase
Kwamba sasa hivi wanaume anasema wajue wameanza, alafu wanawake wanamaliza.
wanamaliza. Kwa sasa hivi
Wanalala na fire extinguisher, lakini bado moto unawaka.
mambo ni moto. Kwa hapa Esma anachotaka kutuambia ni kwamba sasa hivi wanawake inabidi wajiwekeze wenyewe. Kwa sababu yani kama ni nyumba eti tunatunza pesa, unajua zile unakuwa labda na mchumba wako labda ni mwalimu, alafu labda unafanya shughuli zako labda za mtaani kule, unapambana kivyako vyako kibishibishi nini uweze kupata chochote.
Wajiwekeza wenyewe, waache ushamba wa kwamba tunatunza pesa. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo alafu mwisho wa siku mnakuwa eti mwalimu akipokea mshahara wake na ukapokea hela ambayo unakusanya kila siku kwenye harakati zako, na kwamba tunakusanya tuje tujenge nyumba. Kwa hiyo Esma anakataza wanawake wa hivyo, muache.
Anasema kwamba sivyo wanaume ishabadilika, kwamba sio zama hizi. Sema anatunza pesa kujengea nyumba yake, au tunza pesa ya kujengea nyumba yako.
Ujenge nyumba yako. Yeah, ili wanawake sasa hivi wanashaamua kupanda. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana juzi kwa sema kwamba wanawake tunakoelekea sasa hivi itafikia hatua mwanamke wanatuzidi uchumi. Nikwambia na nikakupa tathmini ya miaka 10 mbele, wanawake watakuwa wameshaanza wengi watakuwa wana mafanikio makubwa sana kuliko hadi wanaume tutakuwa tunaanza kufloat. Tutasema hey, mbona siku mwanamke anapanda kwa kasi hivi? Ni kwa sababu tu sasa hivi wameshaamka, alafu wanapambana, alafu siku hizi na serikali pia imeweka mkono kwa wanawake wakina mama.
Wanawake kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanazembea zembea sana, walikuwa wafanyi vitu nini, yani hawajitumi kwenye kazi. Kwa hiyo serikali ikaamua kuwa ikatengeneza system ya kuwapa mpaka mikopo kina mama. Wanatengeneza vikundi, wanapewa mitaji midogo midogo. Kwa baadaye wanakuja kupata pesa mingi, wanakuja kutupiga sisi wanaume, tutakuwa tunalialia, unaweza kuazima tena hela kwa mke wako.
Kwa anasema kwamba sasa hivi ni moto tu, hata kama mkilala na fire extinguisher.
Sasa tunacheza moto tuna hiyo kwanza anaamua kuiba kwanza hiyo fire extinguisher, afu anatupa nje, afu anakuja kukuwashia moto. Ni mwendo wa petroli mwanzo mwisho. Kwa hiyo Esma sasa hivi na yeye sasa hivi wako moto.
Wanawake ni wa moto.
So kwa sasa hivi wakina mbona
Ngoja nikarudia kwa ujumbe. Anasema juzi namsikia rafiki yangu eti bado ana ushamba wa zamani. Anasema oh, bebi wangu tunahifadhi pesa za kujenga nyumba yetu. Nikamwambia nyumba yenu?
Nyumba yenu?
Anasema mpaka nyumba inaisha atakaa mwenzio, sio wewe tena, sio zama hizi. Sema naweka pesa ya kujenga nyumba yangu. Ujua wameanza, sisi tunamaliza. Anasema sasa hivi ni mwendo wa kuwasha moto tu, japo nalala na fire extinguisher.
Hatari sana. Kwa wanawake wale ambao wanataka kwenda kwa Esma mjiandae. Kwa Esma asibashawishika chochote.
Sasa hivi amna, unajua bwana, Esma, tukiongelea maisha ya Esma, mwanaume ambaye anataka kudate naye anatakiwa ajiweze na awe na pesa na wanasema kwamba ukitaka mwanamke akuheshimu mzidi kipato.
Awe na pesa. Yeah, unajua hata kama anakupenda kiaje, itafikia tu point tu atakuwa anakudisvalue. Yaani lazima yani mwanamke ili uweze kuendelea naye umzidi kila kitu. Yaani wewe umzidi ni yani umzidi kila kitu, yani hapo kidogo
Wanawake ni wazuri.
sana.
Wanawake hawana roho za kikatili, wanawake wako vizuri na nini, lakini wanaume inabidi kwanza tuwazidi kipato wanawake wetu ili tuweze kuheshimika. Huo ndio kweli.
Ndani. Kwa sababu ana kabisa yani hata kama ni muumini wa Mungu, hata kama anasali, anaswali, lakini unapofikia tu kwamba wewe unafikia point anakuzidi ndani pesa au unaomba ni kama shilingi 1000 hapo nikaangalie mpira basi leo kuna Simba na Yanga.
Au unasemaje?
Sema, yani wewe na akachukua hapo. Unajua zile kila siku ni mwendelezo. Kwa hiyo utakuja fikia hatua anakuchoka, anaona kama ni mzigo yani.
Anaona huyo mzigo mkubwa.
Mbona wengine afu unajua wanawake wanafikaga point wanaenda kule wanakutana wanawake kwa wanawake. Jana mume wangu ameniletea 700,000. Sema afu wewe hujua kumpa mke wako hata hiyo 100,000 hata shilingi 50,000, ila waga yeye ndo anatoa, anajisikia vibaya. Mwanamke anapenda kupewa wana zawadi zawadi, anapenda kupewa hela, anapenda. Kwa hiyo yeye akisikia wenzake hata kama anazo, hata kama anazo za kwake mpe tu, muongezee tu yani.
Hata kama anazo mpe zingine.
Hapo kidogo anajisikia.
Ndio maana wanasema kwamba mwanamke unaweza ukafanya naye kazi moja wote mnalipwa 150,000, lakini mwisho wa siku anataka hela yako ndio itumike.
Yeah.
Ya kwake usipigie hesabu hata moja.
Watu usiongelee kabisa. Na wewe nitakuwa mwanaume wewe hivyo. Yaani watu usifikirie kwamba mke wangu anaingizaga naye akapata mshahara.
Kuna pesa ya mwanamke.
Wewe jua ni jukumu lako, na mwanamke kibongo Kiafrika Afrika mwanamke ni mwanaume ni kupambana kuweza kumtunza mke wako.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Pambana.